Na mtazamaji, hapa niko katika mto wa Athi River. Ukienda upande huu utakuwa umevuka Makueni, na ukienda ile upande mwingine, ukishaenda ng'ambo nyingine utakuwa upande wa Kitui. Na hapa hivi inaangazia changamoto zenye wakaaji wa hii mtaa wanapitia. Tunajua hii mto Athi ina majanga mingi sana, especially hii wakati wa mvua kunakuwa na mafuriko, na imekuwa ikiangaziwa sana hata kwa national kwa serikali ya kitaifa. Katika mafuriko yenye yamekuwa yakiangaziwa juu ya mvua, kumekuwa na tatanishi mingi juu hii mto imekuwa ikichukua maisha ya watu wengi, na alafu imekuwa ikibeba mpaka manyumba. Hapa hivi katika kaunti ya Kitui na Makueni, watu wanataabika kuvuka ng'ambo hii kuelekea ng'ambo ile nyingine, kwa sababu daraja iko mbali na upande mwingine daraja pia iko mbali. Na nitaungana na mzee mmoja atakuwa anatuelezea shinda wanazopitia na atakuwa anatuambia changamoto zenye anapitia. Mzee, karibia tuweze kuongea na wewe ndio tuweze kuangazia majanga zenye zinatokea katika. Kwanza nakuomba uanzie na kusema jina yako, alafu tutaendelea.
Mimi naitwa Benjamin Mwinde Chengo.
Benjamin Muinde Chengo, wewe ni mkaaji wa hii area?
Na kijiji cha Matheani, Makueni County.
Lakini bado uwanga unavuka ile upande mwingine Kitui.
Huko ni kwa marafiki zangu.
Kuna marafiki ile ng'ambo. Na hii mto juu unaona hakuna daraja.
Hakuna.
Mnatumia mbinu gani kuvuka?
Ndombolo.
Ndombolo. Ndombolo ni kama flying boat hivi.
Hiyo hii.
Ni hii hapa. Tutakuwa tunaionyeshana. Alafu ni changamoto gani katika hizo harakati juu naelewa kuna wakati kunakuwa na mafuriko, maji inakuwa mingi.
Panakuwa hatari nyingi sana kwa sababu wako mamba.
Hii mto iko na mamba.
Iko mamba
Aha.
na hippopotamus iko ndani.
Aha.
Unaishunga. Nilikuambia mtoto wa ndugu yangu amekuliwa na mamba hapa.
Pole sana katika harakati ya kuvuka. Hizo ni changamoto wanazopitia. Na alafu kuvuka ile ng'ambo nyingine kutumia ndombolo, bado ni kulipia, mnalipia ama
Inalipiwa.
inalipiwa?
Ikiwa maji ni nyingi 200, maji ikiwa kidogo ni 100.
Yeah. Ikipungua. Aha.
Ikiwa hakuna maji ni 50.
Na tuseme sasa mkipata usaidizi muwekewe daraja hapa hivi, mtakuwa mmesaidika na mtakuwa mmeondolewa shinda za
Tutakuwa na furaha nyingi kwa sababu tukipata daraja tunaweza kuvuka haraka.
haraka. Haya, sasa nimeshukuru sana kwa wakati wako. Tutaendelea kuangazia na mtazamaji ataweza kuona na tutajua ni vipi tunaweza saidika.
Ni sawa.
Asante sana kwa wakati wako.
Ni sawa.
Mambo iko hivyo, hizo ni baadhi ya changamoto wanazopitia hapa katika mtaa wa Makueni, na nimekuambia tukivuka ile upande mwingine tutakuwa tushaenda Kitui County. Na mtazamaji, unapoangalia hii, tutakuwa bado tunakuonyesha tutakuwa tunaongea na dereva wa hii dombolo kama wanavyoita, wengine wanaita flying boat. Tutakuwa tunaongea na mwenye ni dereva wa hiyo flying boat, atatueleza pia yeye changamoto anazopitia na nini haswa kikamfanya aanzie kufanya unduma hii. Usiende mbali, tutakuwa tunaungana na yeye na tutakuwa tunaongea na yeye, utaweza kujua mengi. Tuko mtaa ya Makueni saa hizi, lakini masaa ingine tutakuwa pale Kitui. Bado tutaongea tukiwa pale na utajua mengi. Usibaduke. Naam, barabara kabisa. Naomba utuambie jina yako.
Majina yangu naitwa Morris Muteti Muli.
Aha. Wewe ni mkaaji wa hii area.
Ni mkaaji wa hapa hapa hapa.
Biashara ni gani?
Biashara ni mimi ni mkulima, alafu saa ingine wavukisha vukisha hapa tu na hii gari.
Aha. Hii gari ndio unatumia kuwavukisha.
Ndio naitumia.
Huyu ni Bwana Muli ambaye anafanya hii kazi ya kuvukisha watu na hii wanaita dombolo, lakini mimi naijua kama flying boat. Yeah, mbona wanaita dombolo?
Hiyo ndio majina, unajua si wengi ati wanaijua na tu wanaingia boat, ni boat lakini ile ya hewa ndio inaitwa float boat.
Aha. Alafu jina dombolo, dombolo haswa
Hiyo ni market name hiyo, si ati.
ni market name. Haya, mambo iko hivyo. Na katika harakati za kufanya hii biashara ama hii kazi ya kufanya kuvukisha watu, Changamoto gani unapatana nazo hapa hivi kwa maji?
Hapa kwa maji na saa ingine kuna minyama ya hapa kama mamba. Unakuta kama iko mnyama ingine hatari sana mkubwa kama hippopotamus.
Hippopotamus.
Unamkuta hapa na nakataa na mahali unapitia kwa sababu ni kwake. Lakini tu Mungu anatufanyia saa ingine anatusaidia sana. Tunamuomba alafu tunapita hawa minyama tu tunavuka.
Ni ukweli. Alafu na mafuriko saa zile wakati wa mvua.
Hasa tuseme wakati huu hii mto imekuwa refu sana, imepomoka, alafu ni urefu wake ni mbali sana,
Aha. Kama mita ngapi hivi?
tuseme kama mita 200 au ukiangalia mzuri 200.
Aha. Mita 200.
Lakini zamani ilikuwa 20, 30.
So saa hizi kina ya maji imeongezeka.
Mingi sana tena, spidi mingi sana,
So maji imeongezeka kwa wingi na alafu tena imekuwa na spidi ya juu.
spidi ya juu sana.
Tuseme kutoka hii pande juu naona saa hizi tuko katika upande wa Makueni na ukivuka ile upande mwingine ni upande wa Kitui.
Ama kweli wapande wa Kitui.
Hiyo distance unalipishaje ama una
Saa ingine unajua hapa, unajua hii gari saa ingine unatumia nguvu zako, alafu ukiangalia vizuri kwa vile Mungu anakusaidia kuvukisha. Saa ingine unaambia mtu tu akupatie kama 100, akikwambia ako na shida hii na hii na hii, unamwambia si lazima akupe, si hakuna gumu ati
Ni sawa. Si ati ni kutumia nguvu ama juu kama hakuna hii sikuvukishi.
hii roho yangu ni kuwasaidia.
Roho yako ni kuwasaidia.
Kuwasaidia.
Mambo iko hivyo, umesikia kutoka kwake mzee Muli. Unaona uko na rafiki yako hapa hivi.
Iko rafiki yangu hapa tu anaendelea na kumfundisha
So yeye pia unamweka katika harakati ya kujua, at least akishajua muongezee boti ingine muendelee ku
Wakati ajue uzee ukizidi, ama unajua maisha ni kama tu uzee ukizidi, maisha ikikatika yangu kuwa na mwingine atasa.
Inaonekana kuna dereva mwingine nyuma yako. At least unasaidia hapo. Na alafu hapa hivi nikiangalia, si angetuambia jina tu na atusalimie pia yeye atuambie.
Mimi naitangwa
Ongea kwa sauti, ongea kwa sauti.
Benson Mumo Munyao.
Aha. Umejua kuendesha gari ama bado uko katika harakati za
Mimi niko sawa.
uko sawa saa hii? Bwana Muli, saa hizi kuna corona. Mnajikinga vipi kwa kupigana na hiyo shida ya corona?
Unajua tunaambiwa, serikali inatuambia tuwe tunaosha mikono, alafu uwe mbali na watu.
Aha. Aha.
Kwa hapa kwa maji si hata kushikashika, ni kuoga mikono.
Ni kuoga.
Mimi nashika upande huu mpaka upande ule.
Na upande wa ni upande wa
Alafu mwenzangu hapa hata ukiangalia kona mask kwa sababu nikiweka watu kwa gari si unajua kona mbali na maji. Kwa hivyo tunajikinga sana kawaida.
Na upande wa abiria wako unawashughulikia vipi?
Abiria wangu nawashughulikia kwa kuwapanga sawasawa kwa hii gari.
Aha. Maximum capacity ya hii gari kubeba ni watu wangapi hivi?
Watu watatu, dereva na aidha pengine kuna rafiki kama huyo.
Mizigo
Kwa mwisho inakuwa watu wanne.
watu wanne. Mizigo
Kama mizigo mimi naacha alafu nairudia. Yani zizidi uzito wake.
unarudia baadaye. Kweli. Mambo iko hivyo. Na alafu hapa hivi kuna lockdown.
Hapa tujapewa lockdown.
Juu unaona hapa hivi tukienda ile upande siku hizi ni kama kutoka kwa kaunti moja kuelekea ingine lazima kukuwe na maneno kama lockdown hivi.
Hatuja.
Hapa hivi naona unatoka Kitui unaingia Makueni. Kuna lockdown yoyote ama?
Enyewe lockdown kama ingekuwa tunafuata sheria tu, lakini hatukuambiwa imeingia. Tukiambiwa imeingia tunasimamisha.
Mnasimamisha.
Tukiambiwa tukisikia tuwe tu hatuna ripoti ya lockdown kwa kuvuka ima, tunaendelea na kufanya
Mnaendelea kufanya kazi. Kazi. Na kwa siku unavukishanga watu kaa wangapi hivi? Wale watu unahudumia hapa hivi kwa siku, saa zile umehudumia watu wengi kabisa, unahudumia watu kaa wangapi?
kwa vile wanakuja. Unajua safari safari huwezi elewa.
Ndio maana nakuulizaje, kwa siku ile siku umehudumia watu wengi. Unajua kama umekaa kwa hii shughuli kwa siku kadhaa, tuseme kwa wiki moja, unaweza jua siku fulani nilivukisha watu 10 ama 15, na kuna ile siku hawakuvuka kabisa, labda nilivukisha watu watano.
Tuseme kwa hii muda wa corona ndio naona wamefungua.
Corona. Wamepungua.
Tuseme unaweza kaa hapa tu uweze kubali upate watu wawili.
Watu wawili.
Lakini hapo kabla ya corona nakuwa kwa siku navukisha watu 100 kwenda mbele, kwenda juu.
Sawa. Kwenda juu. Lakini saa hizi wawili watano.
Saa hizi hata wanaongopa. Hata wanaongopa masafari huko, na unajua kuwavukisha ni wale wana mambo yao ya kuvuka ya shughuli.
Ni shughuli wenye wanaenda kwa marafiki.
Lakini wakati wa kuko na shida na kuwa hapa natumia kuwavukisha watu wengi sana. Hata 1,000.
Na umeniambia kando na hii shughuli ya flying boat, kazi ya kuvukisha watu, unafanya ukulima.
Mimi ni mkulima.
Unafanya ukulima upande wa Makueni ama upande wa Kitui?
Upande wa Kitui, upande wa Kitui.
So saa hizi wewe uko kaunti ingine.
Saa hii niko kaunti ya hii ya Kibutha hii.
Saa hizi uko Makueni County.
Kwa Makueni County.
Na kuvuka pale within few minutes utakuwa ushaenda Kitui.
Tuseme dakika 2 1 pale ni Kitui na ndipo na ndio kwangu hapa.
So saa hizi ukishikwa ukiwa hii pande unapelekwa.
Napelekwa pande ile.
Na ukishavuka pale ukishikiwa pale unapelekwa ile ng'ambo.
Napelekwa pande ile.
Mambo iko hivyo, tutakuwa tunaingia hapa kwa maji, atanibeba. Tutaenda tukiongea na yeye tukielekea pale kwa shamba yake, ndio tuweze kuona ile shughuli anaendeleza pale. Mambo iko hivyo. Na tutaweza leo bado kutangamana na abiria wenye watakaotokea. Nitakuwa nazungumza na wao, watakuwa wanatuelezea mambo ama changamoto wanazopitia, na natumaini utafurahia pamoja.
Na bado karibu bado kabla hazijaanza hii kazi nilikuwa tunavuka na miguu
Ulikuwa unavuka na miguu?
miaka 10. Hiyo ni miaka 22.
Hiyo wakati hakukuwa mamba sana.
Wakati huo hii imekuwa tu ni kama ile mtu tulivu sana.
Kama hapa mahali tumefika saa hii kuko deep sana.
Hapa iko difu sana, hata nikiingia usiniona.
Sasa alafu unajuangaje njia yenye unatumia juu hapa hivi nimeona hii kitu mmeiweka pumzi pale hivyo. Unafanya aje kuchagua mahali utaendea mahali hakuna vijiti juu ikitoboka tukiwa mahali kama hapa hivi sisi zote tunatumbukia?
Unajua kwa huo wakati nimeitumia niko na experience ya kuona hii ni hapa ni difu, pale iko changalawe, hapa hakuna spidi, hapa mahali ingine kuna spidi. Ndio naitumia akili yangu na kuona na hii halafu gari aende haraka haraka, ndio najua mahali kuna
Sa kama hapa mahali tuko ni deep ama
hapa tuko ni deep sana, hapa ukiingia huwezi onekana.
we
Lakini hapana, hata wewe ukiingia kwa hiyo maji mimi naingia na kuchukua hapo na kutoa.
unanitia uoga. So we experience iko.
Mimi experience ya vita.
Saizi sana naona tushafika Kitui.
Tuko pande ya Kitui sasa.
Hii kazi kweli na
Tuko pande yangu. Hapa ni kwangu.
Saizi ni kwako tuko.
Hapa ni kwangu hapa. Naona vile nyukuta huko zimebomolewa sana.
Nafurahia. Hizi ukuta naona
Kwa ile kasaini unaona pale, hiyo hapo, hiyo imekuwa shamba yangu kutoka hapo mpaka hapa. Pabomolewa kabisa.
So hapa ni kama shamba imeenda na juu naona mpaka miti pale ziling'olewa.
Imeenda kabisa.
Hii ndio parking.
Hii ndio parking. Alafu ngojee ushikiliwe sawa sawa. Basi. Basi toka.
Mambo iko hivyo. Na mtazamaji, mambo iko hivyo. Nilikuambia tukianzia hii upande ni Kitui, ile upande ingine ni Makueni, na saizi niko katika ng'ambo ya Kitui. Mambo nikifuatilia, mambo nayofuatilia hapa hivi ni baadhi ya changamoto wanazopitia wanakijiji ya Matheani, na hii kijiji ingine iko hapa hivi
Mongoni hapa Kitui. Mongoni.
Mongoni. Hii upande ya Kitui, hii kijiji inaitwa Mongoni. Ukienda ile upande ya Makueni, hiyo kijiji ingine inaitwa Matheani. Na ile kitu wanatumia kuvuka ile ng'ambo kuja hii ng'ambo na kutoka hii ng'ambo kwenda ile ng'ambo ingine ni hii ndombolo. Inaitwa flying boat, na wanakijiji wanaita ndombolo. Hiyo ndio jina wanayotumia hapa hivi, ndio wanatumia hiyo, ndio daraja wanayotumia kuenda pale wakifanyiwa hiyo huduma na mzee Muli hapa hivi. Tutaendelea kufuatilia hii story na Hapa hivi saa hizi naenda kuungana na yeye Muli, tuingie kwa shamba yake. Kando na hii kazi pale hivyo kwa shamba anafanya ukulima wake, tutakuwa tunatembea kwa shamba yake na tutaweza kujijuza mengi. Tuungane na yeye tuende kwa shamba yake tuone shughuli kando na hii shughuli ni shughuli gani nyingine anafanya. Yes, Bwana Muli, sasa tuko pande hii ingine ya Kitui, tushatoka Makueni.
Ya. Tuko pande ya kwangu. Matheani Makueni.
Aha.
Tuko pande ya Munguni hapa Kitui.
Aha. Na hapa hivi saa hizi tuko katika shamba lako.
Mko kwa shamba yangu.
Aha. Na ni stage bado.
Hapa ni stage. Ndio naweka hii ndombolo hapa.
Wai pande wakikuja
Wakipiga picha pande ile nawasikia.
unawasikia, na bado wakipita wanajua uko hapa,
Hapa motorbike zikiwaleta hapa na wanao wanakuta gari kwa stage.
wanajua uko. Mambo iko hivyo, tuko upande wa Munguni Kitui na tuko katika shamba la Mzee Muli. Nilikuambia shughuli tunayofuatilia ni changamoto wanazopitia wanaovuka kutoka pande ya Makueni kukuja Kitui na wenye wanatoka upande wa Kitui kuelekea pale Makueni. Changamoto zenye wanapitia hapa kwa maji mto Athi, tunajua ina majanga mingi, especially saa zile kuna mafuriko na bado hapa hivi kwa hii mto kuna mamba, kuna hippopotamus, lakini kwa hayo yote wana face hizo challenges kwa maji ndio waweze kuenda ile ng'ambo nyingine. Juu tunavyojua kuna daraja hapa karibu.
Hakuna. Hapa karibu hakuna daraja. Isipokuwa tu daraja hilo iko karibu, tuseme ni kilomita 150 kwenda kia Athi Kiaoni. Kibwezi side.
Kibwezi pale. Aha.
Yeah. Na ile pande ya juu, ile pande ya juu tuseme Katangi huko, ile highway ya Kitui huko.
Na hii pande ya juu mahali maji inatoka.
Ile wa Mono highway.
Wamono.
Ya.
Aha.
Ndipo unapata daraja.
Daraja jingine na hapo pia ni kilomita kadhaa.
Jingine. Tuseme 180 to 200.
Umesikia mtazamaji, daraja ya chini upande wa chini ukiwa hapa hivi Munguni Matheani, pande ya chini daraja ya kwanza inapatikana Kibwezi, umbali wa kilomita 150, na upande wa juu Monyo unapata pale kuna daraja ya pale kilomita 100 na zingine juu. Ndio maana wakaamua watumie hii ndombolo kufanya kuvuka watu. Na hapa hivi karibuni kuna vifaa zingine kama hizi ama ni hii yako tu?
Karibuni tuseme karibu kilomita 10 hivi. Mahali iko mahali wanaitwa Kikome.
Kikome.
Kikome hii barabara ya kutoka Kitise ya kuingia hadi hapo kuna
Uingie hapo kuna ndombolo zingine,
float boat mbili hapo.
na pale juu hakuna.
Hapa juu hakuna. Hata hapo juu kazi ikizidi sana wanakuja tu wananiomba niende nikawapukishia pande ile. Basi lakini shida mingi kuibeba hii kitu na benga ama ubebe na motorbike ni hatari sana. Kwa hivyo wanalazimika kuja mpaka hapa niko.
Na since unafanya hii kazi una fikra ya kuongezea zikuwe mingi ama bado umeamua tu?
Unajua shida ni, yani tuseme shida, unajikakamua kivyangu.
Aha.
Unajua zile pesa za watu wangu, zile pesa unaona kuipata ni shida.
Nishinda. Na moja mnanunua na pesa kaa ngapi hivi?
27,
Aha.
35 hivi. Ya.
Na alafu tena unapata si watu wengi wana experience ya maji, kuiendesha ni ngumu.
Si wote. Kuendesha ni ngumu sana, tena ni hatari sana.
MP na yeye anapiga sherehe huko.
Hata sijui ameenda pande gani ya Kenya.
Yuko zake. Unajua wakishapata kura, unajua sasa wamepata chance ya kuvuna.
MCA ni mwanamke ama mwanaume?
Mwanamke.
Na pia nyinyi,
Ni wanawake wamechaguliwa, ni wanawake tupu.
Oh,
na pia nyinyi.
MCA ni MCA, si ni kansala. MCA ni mwanaume, lakini MP ni mwanamke.
Mwanaume. Hakukuwa wanaume walikuwa wamesimama,
Wamekuwa lakini kampea yeye, lakini akatoka na ile
mkawapangia kazi.
Walimbwagwa.
utamu wake wa mdomo wake.
Aliongea mdomo sana mkamkubali. Yeye ndiye alikuwa previous ama mlifanya kuchagua mwingine?
Kwanza alifanya tu kurudishiwa.
Na bado tena mtagonga hapo.
Bado tena tuko kwa shida. Wakati wa kwanza alikuwa tu anasema itamwekea bridge, itaorganize nini.
Alikuwepo.
So alitumia hii Kiswahili ya hii.
Hapa ataweka bridge.
Si wanawekanga, si wanaongea, si wanawaombanga kura na hiyo story sana.
Chui, chui. Sana kila mtu anaongea juu ya hii kwa sababu kila mtu anaongea, yule anakuja tu anaomba kura,
Miaka siko karibu kuisha sasa.
Ni bridge.
anaongea juu ya bridge.
Hakuna kitu ingine.
Na akienda mambo ya bridge basi unaona shida ndio hiyo.
Akishaingia story afuatilii. Ama wanafuatilianga wanaweka kwa mfuko.
Sijui.
Unajua problem,
Sijui.
Eh?
tatizo ni kwamba wakiweka hiyo bridge, unajua sasa hiyo imetoka.
Eh.
Sasa watashindwa, kesho watakuja kuomba na nini? Sasa imekuwa ni
Kweli.
Ndio.
story tu, akishapata anazuia.
Na tuseme tuondoe story ya nini sasa juu sitaki hata tuongee story ya mto tena sana. Barabara ziko aje?
Barabara ni maramu tu hivyo.
Bara mtuseme ti mara na kuna sina
Lakini barabara za huku niliona hata haziharibikangi sana.
Si maramu yenyewe iko
imeharibika kabisa.
Kwanza kukinyesha si ni shida.
poa, lakini sasa ikitengenezwa vizuri
Mitaro.
Kukinyesha shida tu.
Unajua ng'ambo yake huko pande ile ni ile plateau.
Ah.
Hiyo plateau ile
Oh, Yatta Plateau. Tukiwa hapa Yatta Plateau haiko mbali.
Si ndio?
haiko mbali.
hata kilomita 1 iwezi
Ukisimama pale ndio ile imeenda tu hivi.
So si tuko kwa mguu ya Yatta Plateau.
Ah,
tuko kwa mguu yake.
Kwa mguu hapo hapo chini.
Kwa hivyo unaona ile tumito mito kidogo kidogo tunatirisha maji.
Yeah.
tunatoka huko, tunatoka kwa hiyo Yatta Plateau.
Na ni mingi, unaikatakata barabara hii haitumiki sawa sawa.
Hapo. Na mahospitali
Tuseme tu ni dispensary, yani iko lakini dispensary.
kuna dispensary.
Unakuta madaktari wa kukujanga leo,
Tuseme ni kama mbili.
Ah.
kesho, kesho kutwa hayuko.
Dispensary yenye iko karibu hapa hivi Muunguni ni gani?
Tuseme kilomita 1 hapa Mongoli.
Aha. Alafu
Ile ingine.
kama tatizo ni kubwa kaa level 5 hivi iko mbali.
Ai, si mpaka Kitui,
Level 5.
Level 5
Level 5 iko Kitui.
mpaka Kitui.
unaipata Kitui hiyo.
Na tukiwa hapa kuenda Kitui ni mbali.
It's almost 50 kilometers, ni 50 to 60.
Eh?
Ai,
Around one something, 130, 130 something, 130 something.
130. So ni heri uvuke mto uende upande wa Makueni.
Heri uende hivi.
hiyo enda Makindu
Hata tuseme kutoka hapa, unajua hiyo barabara iko bridge juu inaenda Kitui. Ni hiyo kilomita 150, ongezea ya kutoka huko kwa huo mto kwenda Kitui hapo unapata 30 something.
Na lazima uende na hii barabara mpaka kwa Vonza.
Yeah.
Ah. Oh, so lazima uende mpaka kwa Vonza.
Ndio uende na kitu kwa Vonza, Kuna mahali pengine na kitu.
Lazima upitie kwa Ponza.
ndio urudi nyuma.
Na hapa tuko Muunguni.
Na tuko Mongoni ile area.
Hebu fanya mahesabu ya kwa Vonza na Munguni.
So hapo kuna like 300 and something kilometers kutoka hapa.
Kwenda Kitui.
Ndio ufike level 5.
Yeah. Naona shida tu
So unaangalia unaona ni heri uvuke hapa uingie kwa Kivutha.
Aeli uvuke hapa uende Kitui kwa Kibutha uchukue hapo na ambulance.
Hata ukiangalia upande hii na upande hii iko na tofauti sana.
Ukipiga Kitui ukiwa serious wanakuitia ambulance haraka haraka refu ya Makueni na basi maisha yako hapo inaenda sawa sawa.
Ah. Makueni hapo wote. Unaenda sawa sawa. So
Hata kutoka hapo kwenda Machakos hapo tunaona ni rahisi rahisi kwa sababu unapelekwa haraka haraka.
Unajua hata kwenda Nairobi kupita huku ndio rahisi kuliko kupita huku.
Yeah.
Kuliko kuenda India.
Kupita huku ni mlolongo wa barabara na barabara ziko hovyo.
Ah.
So ukivuka tu hapa mahali pambayo ukifika Matheani wewe ni kama uko Nairobi tayari.
Ni ukweli.
Na kuzunguka hivi utatumia karibia alfu, na kupita hii kwenda Nairobi utatumia labda kwenye 600, 500, kitu kama hiyo.
Sababu naona huku ni kama jua ni mingi sana.
Na hapa hivi unaweza enda Nairobi na urudi.
Wenye hawako karibu na mto, juu naona wengi wenye wako karibu na mto wanafanya ukulima.
Wanafanya ukulima, kuchunga, basi.
Ukulima, kuchunga. Na wale wenye wako hawana maji ya kutumia sana karibu na mashamba yao, wanategemea nini sana?
Wanategemea kulisha.
Mvua kulisha.
Peke yake bwana.
Ah.
Hawana uwezo wa kupitisha maji huko.
Ah. Haya, sawa sawa. Naona mteja ashakuja.
Yes.
Poa sawa. Haya, tukiingia kwa shamba tu mteja anatupelekwa na huyu jamaa rafiki yangu.
Poa poa.
Haina shida. Haya.
Sawa.
Ndio shughuli kiasi. No amwita wano.
Ano zinenda ambe anange mutumujie.
Okay.
Yes.
Poa kabisa.
Yavi, wema.
Poa sana. Eh.
Wakanga biwa bayolo.
So huyu mteja anaweza shughulikiwa na jamaa wako hapo tukiingia kwa shamba.
Kuna wasiwasi atashughulikiwa.
Hakuna wasiwasi. Si tuende hivyo sasa ndio. Acha tuingie kwa shamba, tutakuwa tunarejelea na tutakuwa tunaongea mengi, au sio?
Okay, sawa, sawa.
Unaweza nipeleka pale kwa shamba ndio at least tu wajue kando na hii kazi una kazi ingine unafanya.
Kazi yangu wenyewe.
Kweli.
Sawa.
Naam, barabara kabisa. Nilikuambia hapa hivi tutakuwa tunatembelea Mzee Muli kwa shamba yake, na umeweza kuona baadhi ya ukulima anaufanya pale kwa shamba. Tumepitia all the way pale kwa mahindi, tumepitia kwa mboga, tumepitia hapo hivyo amepanda nyanya, tumekuwa tukiingia kwa matunda zake hapa hivi zinaitwa matomoko.
Hii inaitwa matomoko.
Tumeziona pale na hapa hivi tumetulia na yeye. Hii ni mpapai na tunataka kuongea kidogo ndio tuweze kujua mambo hii mambo anapanga ya shamba anaweza kupata muda namna gani. Mzee Muli, hapa hivi naona tuko kwa shamba yako na ninafurahia sana umenitembeza kwa shamba yako.
Ndio.
Nashukuru. Lakini kwa niaba ya mwenye anaangalia, unategemea sana maji ya Athi River ama unategemea sana mvua kwa ukulima wako?
Sana sana nategemea maji ya kunyunyizia mashine.
So unatumia maji ya Athi River.
Dripa. Ya hii mto.
Aha. Unachota ama una
Nafanya tu na mashine, naipampu na mashine, natumia generator.
generator. Generator. Alafu kazi unafanya peke yako ama kuna wakati unahitaji
Sana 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 naifanya peke yangu. Na pengine niko na ndugu moja wangu tu wa kunisaidia.
Mwenye mnasaidiana yeye?
Tunasaidiana. Unajua si ati tunasaidiana, unajua ndawa ziko juu, alafu ma nini tuseme ile midudu imezidi sana.
Wadudu wa kukula mimea.
Unajua kwa hiyo nikiona rafiki wangu mwenye roho safi kama mimi tunasaidiana, tunalima alafu tunafanya mahesabu tu.
Mnasaidiana. Mahesabu mnajua ni aje
Ndio. Tutafanya tu.
ndio kila mtu atatue shinda za pale kwake. Alafu ukulima wako hapa hivi nimeona pale hivyo kwa ile upande ingine nimeona umepanda mboga ingawa hazijakuwa kubwa sana, ndio ziko katika harakati ya kutengenezwa ziendelee kumea.
Siwe siendelee.
Na pale hivyo juu pia nimeona umepanda nyanya, ile upande mwingine nimeona bado kuna mahindi. Hii chakula unaitegemea sana kwa nyumba ama ni kutafuta pesa, biashara? Hii chakula ni ya biashara ama ni ya
Sana sana tuseme kama hii ziko hizi nitatoa. Unajua hizi saa hizi sijaziongezea maji. Hizi nitatoa alafu niweke.
Zimefikisha mahali pa kutolewa.
Nitatoa alafu niweke za pesa.
Aha.
Niende ninunue zile za mfuko.
So hii utategemea ya kukula kwa nyumba.
Hizo ya kukula, alafu ya bado hapa nitatoboa kabisa.
Aha.
Alafu nitengeneze ya pesa ya mwezi wa 8 wa 10 niwe tu na mpango wa pesa ya mahindi ya nini.
Sukuma pale, nyanya.
Sukuma pale bado sijailima kawaida, lakini nalima
Kidogo kidogo ya
za kutafuta pesa.
ndio uweze kujishikilia.
Mahali nimekutembeza kuna ile kidogo kidogo ile hizo ni cabbage.
Aha.
Hizo na target kama tani mbili hivi.
Aha. Uiondoe pesa.
Hiyo niondoe pesa.
Soko yenyewe yenye unapeleka hizi vitu ni soko ya kutafuta ama uko na uhakika ukishalima huwezi kosa soko?
Naweza ikosa kwa sababu sipati soko pande hii ya Kitui, napata soko pande ile ya Makueni. Kwa hivyo mtu nikiongea tu mtu ya nipatia order ya kuipanda, alafu akuje tu achukue.
Unaweza
Anaweza tu pata ya mengine kwa rahisi rahisi.
ni ukweli.
Sina hayo hiyo nikikosea hiyo order ni kama tu nimeongea tu na mtu mmoja. Hiyo akikosea si bado naingia hasara.
Ni ukweli. Na
Lakini kwa bahati hiyo akuje tu achukue. Akikuja tu achukue. Hapo tu nimefaidika kidogo. Lakini shida ni kuitoa hapa kuivukisha pale, kwa sababu ni lazima hiyo order ipitie pande ile ya Maku.
Na hakuna daraja.
Na hakuna daraja bado.
Na ukisema uzunguke bado inaleta hasara ingine.
Hauwezi pata ngali ya kuzunguka mpaka ikuje hapa.
Ni ngumu.
Ni hasara mingi sana. Ngali hiyo mafuta yake bila umepatana na mwenyewe kwa pesa ya kukuja mpaka huku kurudi Nairobi. Pesa mingi sana.
Anaitwa Mzee Muli, tuko hapa katika mtaa wa Muungoni na tuko kaunti ya Kitui, lakini ukivuka pale just 300 meters kutoka hapa tuko, utakuwa umeenda upande ule mwingine wa Makueni. Na hapa hivi tuko na Mzee Muli, tuko kwa shamba yake. Bado umeona shughuli anayofanya pale kwa maji, kuvukisha watu na dombolo ndio waweze kupata hiyo huduma ya Kuvuka ile upande mwingine na wa ile side waweze kuvuka hii. Na umesikia daraja ya kwanza iko pale hivyo Kibwezi, 150 kilomita kutoka mahali tuko, na ukienda pande ya juu daraja ya pili utaipata pale Munyu, kwa Vonza huko wa Munyu, nayo kutoka hapa ni 180 kilomita.
Kwa Ponzo huko wa Munyu. Ya.
Inakuwa ni ngumu zaidi hapa hivi, hata kama umefanya ukulima na unategemea soko ya pale Makueni, utakuwa na changamoto kabambe. Na umeona pale hivyo ndombolo ya mzee Muli vile inatoshana na cabbage amelima 1 ton, tani moja huwezi bebea na ile ndombolo ikibeba kabeji mingi ni kilo 20 ama kilo 50 tukienda sana.
Basi.
So kusafirisha tani moja kupeleka pale ile ng'ambo ingine ya maji atakuwa na changamoto kabambe. Umeona kazi anayoifanya, anajikakamua kimaisha, ana familia ya kuchunga, ana watoto watano alituambia, ama vipi mzee Muli?
Watano.
Na amefunga chapter, hataki tena. Saizi ni kujikakamua na kufanya shughuli yake. Mambo iko hivyo. Kama bado hujasubscribe hapa hivi kwa Generali Litoh, jina iko hapo ya red, subscribe. Alafu kuna kengele hapo, ifinye mark all, ndio uko unacheki video zetu kila wakati tunapozipost. Na alafu like, comment and share, ifikie watu wengi, ndio hawa watu wa Makueni na Kitui, Munguni na Matheani wapate msaada, waweze kupata daraja hapa hivi, transport ikuwe rahisi. Tunaelewa bila barabara hata mimi singefika hapa hivi.
Basi.
Nimetaabika sana kuvuka hiyo mto. Usikose hii, we will be back. Na mtazamaji, niko hapa katika kijiji ya Muunguni hapa Kitui, na nafuatilia stori yake ama taarifa yake Madam Wasiomuli ambaye aliweza kuumizwa na mamba pale akakatwa mkono, na naangazia majanga anazopitia na ni msaada gani anapata kwa serikali, sababu tunajua kuna msaada inafaa kuwa inapatiwa watu wanao ulemavu wa aina yake. Tutakuwa tunajumuika na yeye na atakuwa anatuambia kisa chake kutoka ile siku aliyovamiwa na mamba. Acha tuungane na yeye.
Haya yondo.
Anaitwa aje kwa majina?
Anaitwa Siowai Muli. Siowai.
Sio Waimuli. Na mtazamaji, hapa hivi tuko katika mtaa wa Muunguni hapa Kitui, na tulianzia pale kwa mto kuangazia ile daraja ya mto na jinsi ama namna mzee Muli anafanya kazi ya kuvukisha watu pale kwa mto.
Mongoni.
Tukatembea kwa shamba yake, tukaangazia shughuli zenye anafanya pale kwa shamba ndio aweze kushikilia maisha yake na ya familia yake, juu ni yeye anatafutia familia yake mkate. Hapa hivi leo niko na mama yake Muli, kwa majina yake anaitwa Sio Muli,
Siowai.
Sio kwa majina zake anaitwa Sio Waimuli, na leo nataka niongee na yeye kwa sababu kama nilivyoarifiwa jana hapo hivyo, aliweza kuenda pale kwa mto kuteka maji, mkono ikaumwa na mamba na ikakatwa.
Siowai Muli.
Nitaongea na yeye atuambie changamoto zenye amepitia na haswa hii janga ilitokea lini. Karibu mama. Naomba useme majina zako pale kidogo bila kuogopa.
We
Anoka neno Kikamba no sawa.
Wow.
ninena yu niwitite vaya.
Aongee Kikamba.
Nena Kikamba.
Aongee Kikamba.
We yu nimewite nuu yu
Vyo, vyo.
nuu nitavanie syitwa yakwa.
Yue.
Ambia isyitwa yaku undu waumiie.
Kai mwisa umbonia maundu.
Kuweka hiyo hapo hivyo ukuje hapa anko. Hiyo ishikilie hapo tu. Ukuje hapa.
Ninasya nitawa Syowai wa Muli.
Ene ndio.
Ikalau wewe keti pale.
We
Video iko sawa.
Ukamwana ngwatio banini bo.
ai
Basi.
yu ningwiwite undu nineenete.
Ikaa. Kaa.
Oyu na nye ningwiwa undu nukumbia.
Ona bado iwete vyo.
Vaya yui yu nitavya uyo.
Yue.
Huyu ni mama yangu. Womire mwaka hiyo.
2003.
Aliumizwa na mamba mwaka wa 2003 mwezi wa tatu hivi.
Mwezi wa tatu ndiye aliweza kuumwa na mamba. Na huduma aliyopata, alipata huduma upande wa Kitui ama
Kwanza huduma aliyopata, kwa sababu ilikuwa ilimuumiza sana. Hii mkono yake hii wanaona. Alipata usaidizi upande ya kaunti ya Makueni General Hospital hapo Makueni wote.
Wote. Aha.
Wakati huo wakati alifikishwa Kitise hapo waliona afadhali wamuitie ambulance mpaka hapo Makueni. Akafika Makueni wakaona
Kidogo
Niwe.
ene masyitwa maku
wambilia masyitwa maku.
Ii.
ambila vu.
Nasye nitawa ni sawa lakini kuya sivitali netawa Loisa.
Wambia undu wetawa nikenda ala matononeka ta mathangu maku.
Na wongele volume.
Nitumie meli kana nitumie simu.
Monthe.
Tumia monthe
Nitawa Loisa wa Muli. Ndinithya mboka vaya na moko usini. Niwo naumiwe ni king'ang'i mwaka wa 2003 o mwai usu wa katatu.
Usyaitwe ku va?
ama
Asyai makwa me vaa lakini nsyaiwe kuya Mũingo.
So huku ni kuoleka, umeoleka huku?
Kula nasyaiwe eka kuu yu. Kusyawa nisyaiwe kuya Masaku vandu vetawa.
upande wa Machakos.
Ukaoleka huku Kitui?
Akaolewa huko,
Asyai makwa mooka kuu Kitui na natwaiwa kuu.
wakahama huko akakuja huku alafu akaolewa huko, ndio.
Okay. Oh. Alafu saizi naona una mkono moja ilipotea, after kuumizwa na mamba. Mkono ilifanya kupotea.
Kwoko kwakwa kwi
Tutasaidiana na wewe.
Woni kula wikia waumiie king'ang'i umilye ou
nimwone. Numilye nthini.
Utanamba kuumwa ni king'ang'i kwoko ku kumwe kwaikiani.
Si lazima utoe ndani.
Sawa.
Ai nendivingua vaa. Wenda kwonekane kana nielesye.
No ueleze ukiona ni.
Eleza tu, eleza tu.
O kwoko kwa aume ii. Naumiwe kwoko kwa aume ngitava kiwu na katoma ninyithye manyanya. Ii vaa Athi. Na nakuiwe vu ni syana. Na naingwa mũingo uya nakuwa ni ikasya ya mundu witawa Nzioka. Na yakuitwe ni athukumi make mpaka Kitise. Navika Kitise, ambulance niyakuniiwe simu kuma Wote yambosa vau. Yandwaa Wote. Wote nanengwa usaidizi munini. Nasyoka naumwa vu natwawa Masaku. Masaku nivo naiitiwa.
Alafu kwa sasa ni msaada gani, kuna msaada wowote unapata kutoka kwa serikali?
Hakuna. Yu na ila naminie kuma sivitali na nenuka kuu musyi neethiiwe na mathina ma kuatia.
Hajapata yoyote.
Nathi ngali ya Kitui neeiwe nisyoke vala naiitiwe na Masaku. Nasyoka Masaku nathi nooka na valua. Munene waku etawa Kaemba. Valua yakwa ivinditwe Kaemba.
Dr. Kamba.
Nathi nooka na valua. Nooka na valua nasyoka ingi Kitui. Nasyoka ingi Kitui vatwika nundu niitiwe mũingo uya yu Masaku. Kwi nzama ya andu ma nyamu yithaa na ndakitali mũingo uya na mũingo uu. Yu nasyoka ingi natungwa ku ni mwanake wa mkuu wa musee wakwa. Tathi. Ila taendie nitaendie nathimwa nanengwa valua tasyoka ingi va o Mutomo. Nasyoka Mutomo kivandi kyakwa nikyaetie thina. Yu taendie teewa teteele ila tukaivwa ila ngaivwa na mwanake usu anengwa namba na namba ya mwanake ungi wakwa kuu ya simu tatiwa kuya. Na nooka ila teteelile vatwikie kivandi kyakwa kite kivindue ndwisa kunengwa kindu. Na mbika nayu navindua kivandi kiivindukaa. Na nakita kuthumua.
ID ulichukulia wapi? Hiyo ID yenye macha.
Wosete makikima
Kivandi kyu Kaliku.
Angalia.
Kalipu Site ya Ekudha.
Aha.
Ndipo alichukua hiyo inasemekana
ID
inasemekana haifanyi.
haifanyi.
Ila ngũũ yu.
Mambo iko hivyo. Alafu saa hizi unafanya nini kujishikilia kwa maisha?
Ĩĩ nashikilia.
Weo kuwika.
Utetheasya ata kwako kwitha wi iulu wa dunia yu utetheka ata yaani?
Wia wakwa ti uu.
Na kapanda ya manyanya.
Aha.
Wia wakwa nosu.
Alafu shughuli ya
Na nindite miti niya vaya, nditaviwa kiwu ni twana tuu ndinyithya
Aha.
alafu hii nursery ni yake.
ngithoosya.
Mhm.
Twaendee mboka nikwa. Ala vangi syana tindethasya.
Na watoto uko na wangapi? Watoto uko na wangapi? Ndio naona umejaa furaha.
Ndio wia wakwa na nina.
Aha. Sasa ndio naulizaje? Watoto naona hii mkono nayo shida ilitokea aje?
Na miti ni ya vaya we nukwona na ndinunja na moko kwa kunini. Wewe nitakwambia niletee katoma hapo.
Haina shida.
Ni shida baya.
Ndio nakuulizaje? Ndio nakuuliza hii mkono ingine, hii mkono ingine.
Ninaenda kaa chini kutapa maji ninakwambia niletee katoma.
Nitaleta. Mi ukiniambia nilete nitaleta. Hii mkono ingine nayo shida ni gani? Juu bado naona haiko sawa sawa.
Hii aliumia, hii mkono ingine aliumia.
Mami, hii mkono uoko usu.
Ino nina kito vyo keng'eng'ino.
Watoto ni wangapi?
Amepambana na hayo mashida ya dunia.
Watoto kuna wangapi?
Kwamba ngwatite.
Nukunena. Nena muonza.
Tuko saba.
Mambo iko hivyo, tumeongea na Mama Kemuli na umesikia shinda zenye anazopitia. Usaidizi hajapata usaidizi wowote kutoka kwa serikali. Ana mkono ambao aliweza kukatwa na mamba pale kwa mtu akifanya shughuli ya kunyunyizia mimea zake maji. Alipata huduma pale hospitali na ametuelezea vizuri vile ameweza kuzunguka akijaribu kutafuta usaidizi kwa serikali, na mpaka kwa sasa kutoka mwaka wa 2003 hajaweza kupata msaada wowote. Kumbuka tuko hapa
Manguni.
Muungoni, kaunti ya Kitui, tukiangazia swala yake Madam
Syowai Muli.
Syowai Muli ambaye anaishi na ulemavu. Ana mkono wa kiume ambao uliweza kukatwa na mamba na mkono mwingine
Ameumia.
alichomeka, hawezi shika kitu, hawezi fanya chochote. Shughuli yenye anayofanya hapa hivi saa hizi anategemea watoto wa jirani ndio aweze kujiendeleza kimaisha.